Nyota wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania si mwingine ni Diamond Platnumz adaiwa kutumia dawa za kulevya. Ili kufahamu kiundani, basi endelea kufuatilia Leo TV. Mwanadada maarufu mtandaoni anayeishi nchini Marekani, Mange Kimambi, amemshutumu msanii nyota zaidi wa Bongo Flava kwa sasa nchini Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz kujihusisha na matumizi ya madawa ya kulevya na kumsihi mama wa msanii huyo kukaa na mwanaye na kumuonya juu ya swala hilo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mange ametoa kauli hiyo akiambatanisha na video ya Diamond akiwa anahojiwa na mwanahabari mmoja, ambapo msanii huyo alikuwa akionyesha ishara ya kushtuka mara kadhaa. Hata hivyo, shutuma hizo hazijathibitishwa na mtu yeyote mpaka sasa. Inawezekana mshtuko huo ulikuwa unatokana na msanii huyo kutoka kuperform show ya Wasafi Festival mkoani Tabora punde baada ya kufanya mahojiano hayo. Mange ameandika hivi: "Something is wrong na huyu kijana. Sijui kama kuna mtu mwingine amenote kama yuko paranoid hivi, anashtuka, yani kama kuna voice anazisikia inside his head. I think anatumia drugs. I think ndiyo maana lately anaonekana kama kachakaa sana, yaani sura imechoka, hana nuru." Mwanadada huyo ameendelea kwa kusema, na hii siyo video ya kwanza nimeona Diamond yuko hivi. Mwanzoni nilikuwa najiambia labda ni macho yangu. Embu toeni sauti kwenye hii video alafu muangalie tena ndo mtaona vizuri. Something is very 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 wrong na huyu kijana. Mama Dangote, acha kupigania mume, unapoteza mtoto huku. Huyu mume mwenyewe unaye kwa ajili ya huyu. Tafadhali anza kumchunguza Diamond kwa ukaribu sana, yaani mfuatilie kwa ukaribu mno. Anatumia madawa ya kulevya huyu, si bure. Muai before is too late. Mwanadada huyo Mange Kimambi ameandika ujumbe huo katika akaunti yake ya Instagram akimshutumu msanii huyo wa Bongo Flava Diamond Platnumz kuwa huenda akawa anatumia madawa ya kulevya kutokana na hali yake inavyoonekana kwa sasa. Tuachie komenti yako ili tuweze kufahamu nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Na hii ni Leo TV.